Kwanza nimpongeze Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anachokifanya, anatuingiza katika chanya ya ulimwengu. Tanzania tunayoongelea sasa hivi sio ile Tanzania ya miaka 10 iliyopita, ni tofauti kabisa. Teknoloji imepanda, elimu imepanda, infrastructure imepanda. Rais wetu ndio huyu. Tunakubaliana na international capacity, nikimaanisha international mawazo ya ulimwengu kwa ujumla, ulimwengu mzima. Kitu cha kwanza ningeshauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika embassy za kwetu zilizoko nje, kuanzia Marekani, Uingereza, Ufaransa na kadhalika, wawe wana showcase utalii na fursa na mali zinazopatikana Tanzania. Ukienda mimi nimetembelea Washington DC Embassy. Ukienda pale hakuna matangazo ya aina yoyote, hakuna Tanzanite, hakuna Serengeti, hakuna Ngorongoro, hakuna Manyara, hakuna Tarangire, hakuna Mahale, hakuna Katavi, hakuna popote. Nilikasirika kwa sababu jengo la Tanzania, ukienda Washington DC Marekani pale, jengo embassy ni jengo kubwa sana. Ukipanda ghorofa ya kwanza na ya pili ni meza tu zimewekwa. Pale ndiko tunataka tutangaze kuanzia Tanzanite, utalii, kila kitu, fursa zetu, natural resources zilizoko Tanzania, ila zile room zimefungwa. Kitu ningependa kumshauri rais wangu, watu anaowachagua kupresent Tanzania nje za nchi, nikimaanisha the ambassadorship, lazima wawe makini sana. Either watu wanaochaguliwa ama wako nje za nchi hawana interest ya kuwaleta Watanzania pamoja, hawajui jinsi ya kutangaza Tanzania, na nasema wazi wanielewe kabisa, na siongei kwa uoga. Watu waliochaguliwa kupresent Tanzania hawajui ni kitu gani cha kupresent, hawajui hata kutegesha embassy kae namna gani. Watu waliochaguliwa kututangaza sisi nchi yetu kule nje hawajulikani, hawaonekani, na ukiwapigia simu hawachukui. Nimekwisha piga simu embassy Marekani na wafanyakazi wa embassy, ambassador anisikilizi na hawanipatii ushirikiano. Imagine kwamba rais wetu anafanya kazi usiku na mchana kuboresha relationship ya nje na ndani, lakini watu waliochaguliwa kwenda ndani, kwenda nje kule hakuna kabisa mawasiliano na Watanzania mkishafika kule nje. Hii ni aibu sana kwa Mheshimiwa Rais. Embassy za Tanzania, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Canada, iwe China, lazima zitegeshwe kwa kutangaza Tanzania. Ni lazima tu present interest ya nchi yetu. Ni lazima tuwasikilize Watanzania walioko kule wanao fight usiku na mchana. Ni lazima tu present interest ya Mheshimiwa Rais Samia nje. Mheshimiwa Rais alivyochaguliwa immediately amechukua uongozi na ametengua na ameweka waziri wa mambo ya ndani na nje very fast ili kuboresha huduma ya kwetu ya nje na ndani. Lakini bado kuna kazi ya kufanya katika embassy za kwetu za Tanzania zilizoko nje ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, watu unaowachagua kupresent Tanzania nje ya Tanzania wawe na interest ya kupresent Tanzania na kushowcase Tanzania kwa picha kubwa. Tofauti na pale tunaingiza maji kwenye gunia, na wewe unajua ukiingiza maji kwenye gunia yanatoka nje kwa upande wa pili. Ni uongo, ni ukweli? Tanzania tunayoitaka ni Tanzania ambayo iko innovated, nikimaanisha Tanzania ya juu. Kila mwaka tunapandisha, si ndio? Embassy za kwetu zinatakana kufanya kazi za ukweli, kuelimisha kuhusu nchi ya Tanzania, fursa za Tanzania, mali za Tanzania na kuweza kushowcase ni kitu gani kilichoko hapa Tanzania. Mimi kama Mtanzania ambaye nimekaa nje na nimeona uchungu na ugumu na ni kitu gani kinachoendelea kule kwa watu kuja huku, lazima nikae na nyie tuongee. Mimi mwenyewe nina ofisi 5 Marekani. Natumia hela yangu personally nyingi sana kutangaza utalii wa Tanzania. Kiukweli natangaza mbuga baada ya mbuga, Loji baada ya loji hapa Tanzania, lakini na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais ametusaidia kwa kuhakiki kwa watu kwamba wale wanaokuja Tanzania watakuwa salama salimini. Niko tayari kurelease ni jinsi gani natangaza Tanzania. Mmeona nyie wenyewe wa Tanzania wenzangu marketing za kwangu kutoka Marekani. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kuhusu chanjo, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha watu kuchukua chanjo. Watanzania wanaogopa sindano kushinda wanavyoogopa chanjo. Kuna tofauti kati ya chanjo na sindano. Watu waache kuogopa sindano.